Chan akaendelea kumwomba babake msamaha na babake akawa anamwambia, "Ehe, kwa nini ndio masomo unajifunza kila siku?"
Fuiste promesa
Ghafla akafungua, kaona kwa chini kulikuwa kuna maandishi kwa hiyo inabidi ajifunze, na hiyo maandishi alikuwa amefichwa na marafiki zake ili kumsaidia Jackie Chan.
en sueño. Quedamos en silencio. Este me entristece. Y tampoco y no
Baba ilikuwa ni seme tu kweli kwamba Jackie Chan,
Desde entonces cada noche escuela oscuras y frías. No te olvides. Sé que volverás.
ndivyo unavyojifunza Jackie Chan.
¿Cuánto estás tan mal? Yo sufro cada día.
Akafunika pale. Eh?
Necesito verte. Volver a verte, amada mía.
Jackie Chan, mimi namaliza fedha ili nikusomesha uwe na akili, uwe kiongozi kwenye nchi ya China.
Pares
Baba, mimi kiukweli mimi naelewa, lakini tulikuwa bahati mbaya kwa nikapigana na mwenzangu. Baba, mimi naelewa nachojifunza. Wewe unaelewa unachojifunza? Wewe ndio unaelewa unachojifunza?
Cita mi hogar.
Mwanangu, nataka uwe mtu mkubwa. Baba, ngoja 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 baba. Nimeshajua, nimeshakumbuka baba. Nimeshakumbuka.
¿Has olvidado?
China ilipata uhuru mwaka 1940.
No.
40.
No se puede olvidar lo que ya se ha aprendido para que
Akili yako nzito Jackie Chan. Wewe kushindwa kuelewa. Umekalia upumbavu jinga. Baba, Jackie Chan, nitakupalinga Jackie Chan.
Y hacia cortarte.
Nitakula mzee mzee mzee, taratibu mzee ni kijana. Na nyinyi mnashangashanga nini? Pote hapo nguruwe. Jackie Chan, nitakupalinga palinga.
Nueva.
Baba, baba, naomba nisikize baba. Niko tayari kwenda kusoma baba. Na kuna vitu vingine ambavyo angalau niliweka kichwani baba, ngoja. Akawarushao. Ilikuwa bag si ina vitabu hivyo. Kaza kufunga funga pale. Wanamtafutia majibu Jackie Chan ili aweze kujibu babake, maana babake alikuwa na maswali kwa kweli. Mbona hamna jamaa, hamna bwana. Ashe. Mungu wangu sijui itakuwa pale. Ash, sababu yuko hapa. Baba, baba, ngoja nikuonyeshe baba. Kuna mchoro ambao nilichoraga mimi hapa, huu hapa baba. Sio huo tu, na huu hapa mimi nilichora baba, na huu hapa. Sio huo tu, na huu hapa kuna deki. Sio tu, huu hapa. Deki, pumbavu. Hizi takataka unacheza nini hapa? Hii michoro unaona umechora kuliko takataka hizi. Tupo kwa pembeni. Ah, mzee mzee taratibu baba. Huyu ni mtoto bado, ni mtoto baba.
Una montaña cae.
Baba, niseme tu kweli mimi nimejifunza sasa hivi, mimi sasa hivi nimeanza kuelewa na labda nikujibu tu, China ilipata uhuru mwaka 1930 na thelathini na thelathini na thelathini na thelathini na 37 na kama vile tu Korea ilivyopata na nini. Jamaa akaendelea kumtafutia majibu angalau ili angalau kikombe hiki kimwepuke, maana baada ya kupigana na rafiki yake kwa ajili ya mapenzi, mzee amekasirika, anataka kumnyosha. Maana mara ya kwanza alikuwa na nanili, alikuwa anawachia wazee wamfundishe, mamasta wamfundishe, walimu wamfundishe, lakini sasa wakaa elewi. Ash, huyu kijana elewi, pumbavu. Ai. Say, baba baba, hii chai baba, chai baba, chai. No, mjinga wewe. Ah, ilikuwa ni mwaka 1445 bwana wewe. Angalia vizuri na wewe, ilikuwa ya, ile miaka ile miaka ile miaka ile miaka. Hey. Mzee akashtuka. Mwalimu, ilikuwa mwaka. Ilikuwa vituko. Mnafanya napiga kofi baba. Jackie Chan ndio kujibu, ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni mwaka mia nane. Baba napiga kung fu ya nanili ya kamkorogo picho. Baba ilikuwa ni miaka 1940 kumi. Ai. Jackie Chan. Jackie Chan, baba baba, tulia baba. Jackie Chan. Nikueleweshaje? Angalia mgongoni, angalia mgongoni, angalia mgongoni. Baba nisamehe, baba nisamehe, nisamehe. Nitakutandika Jackie Chan, nitakupalinga Jackie Chan, nitakunyoosha, nitakutandika Jackie Chan, pumbavu. Yaani wewe Jackie Chan unielewe. Akageuka. Angalia mgongoni, angalia mgongoni, wewe mjinga, angalia mgongoni, mgongoni. Mgongoni. Nini baba, uli miaka. Ah, samahani baba. Akageuka. Mzee akageuka, jamaa akasema, "Oh baba, kumbe ilikuwa ni mwaka 1945." Wewe miaka 1945, wewe mbona unataka kujibu hivyo? Baba, baba, hapana baba. Nilikuwa nakumbuka kumbuka maana akili ilikuwa imevurugika mzee. Kigeuka tena. Na China iligawanyika mwaka 1980, ndio 984. Mzee akainama pale akaokota makaratasi akaweka pale. Jackie Chan naye akachukua. Na nyinyi poteeni hapo, mnapiga kung fu ya majoka. Mpendwa mtazamaji, kumbuke ni sehemu ya tano, episode ya tano ya Dragon Lord. Imeletwa kwenu na Lodge Edits 05 TikTok na kutumia maneno ya Kiswahili na DJ Kkk kutoka ndani ya Tanzania, Dar es Salaam. Mzee baba, hey, haikuwa mchezo mzee baba. Jackie Chan msikuelewe. Baba, mimi kwa kweli nimeelewa. Tukutane katika sehemu ya sita.